Sumbawanga, Mpanda, Mpanda.
Muziki wa Bongo Fleva ndio aina ya muziki wenye ushawishi na mashabiki wengi nchini Tanzania kwa sasa. Licha ya kuwa na aina nyingine ya muziki unaopigwa kutoka nchi nyingine kama vile Nigeria na South Africa, ambao ni Nigerian music na amapiano,
We Selemani we Sele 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 we Selemani.
bado haijafikia kasi ambayo Bongo Fleva inayo kwa sasa mtaani. Watu wengi wanaifurahia na kuishangilia Bongo Fleva ya sasa bila kujua kwamba ni watu gani ambao wamekuwa na mchango ambao walivuja jasho na damu kuhakikisha kwamba Bongo Fleva inasimama ile hadi kufikia leo kuwa sehemu ya kutoka kwa burudani hadi kuwa ajira. Leo katika makala hii nitazungumza na wewe kinaga ubaga A to Z juu ya nini chimbuko, nini asili na ni wapi Bongo Fleva ilianzia. Historia ya chimbuko la Bongo Fleva inaturudisha mwanzoni mwa miaka ya 90. Hapa tunakutana na mtu muhimu sana ambaye kama ukimuita ndiye mwanzilishi wa Bongo Fleva utakuwa ukosei. Huyu si mwingine bali ni Saleh Jabir, ambaye kwa mara ya kwanza mwaka 1991 alirekodi wimbo wa kwanza wa hip hop kwa lugha ya Kiswahili uitwao Ice Ice Baby,
Rock, collaborate and listen. Check out the hooks. Alright, stop. Kaa tayari kwa kulisten. Solid's back with my brand new invention. Kitu kimenikaa moyoni.
akitumia beat iliyotengenezwa kwa kugandamizia, yani sampling ya beat ya msanii wa Kimarekani Vanilla Ice. Wimbo huo ulikuwa kama kichocheo muhimu cha kuzaliwa kwa muziki wa rap za Kiswahili. Ikumbukwe kwamba kabla ya Saleh Jabir hajatoa wimbo huo, walikuwepo wasanii wa kibongo waliokuwa kirap kwa Kiingereza. Walitumia beats za hip hop ya Kimarekani na hata mashairi wengi walikuwa wakigandamizia yale ya wasanii wa Kimarekani. Wakati wimbo huo ukiwa ndio habari ya mjini, kulifanyika tamasha kubwa la kwanza la rap nchini Tanzania. Tamasha hilo lilipewa jina la Yo Rap Bonanza. Liliandaliwa na DJ Kim na The Boys Promotion, lililofanyika katika ghorofa ya 7 ya hoteli ya New Africa. Mamia ya wasanii hasa kutoka jijini Dar es Salaam walichuana vikali kwa muda siku mbili kutafuta ni yupi ambaye alikuwa bora katika wale, ambapo Saleh Jabir na ngoma yake ya Ice Ice Baby aling'ara vilivyo kwenye mashindano hayo. Ni katika tamasha hilo ndipo vipaji vingine viliibuka, wakiwemo wasanii kama Nigga One, East B, D-Rob, KBC, Kibacha, Waithang, Killer B na wengine wengi tu. Tamasha hili linatajwa kwamba liliweka misingi mipya ya Bongo Fleva, na japo kuwa nyimbo za wasanii wengi walizokuwa wakiimba zilikuwa ni katika lugha ya Kiingereza, wengi wakikopi staili za makundi ya Kimarekani kama vile Niggas with Attitude, NWA na kadhalika. Mashairi ya Kiswahili yalionyesha kuwavutia watu wengi sana waliofurahi kwa vile ambavyo yalikuwa yakiimbwa. Baada ya Rap Bonanza kumalizika, wasanii waliofanya vyema kwenye mashindano hayo waliungana na kuunda makundi mbalimbali ikiwemo Kwanza Unit lililokuwa chini ya Ramadhani Mponjika aka Chief Raimson akiwa na Kibacha KBC. Kundi la pili lililoweza kuzaliwa lilikuwa ni The Diplomats lililokuwa likiundwa na Saigon na Dal Sulu aka Balozi. Mbali na makundi hayo kuundwa, pia wasanii wengine walianza kufanya kazi kama solo artists wakiwemo kina Joseph Mbilinyi kipindi hicho akiitwa Too Proud kabla yake na baadaye kuja kujibadili jina na kuitwa Mr. Two aka Sugu aka Jongwe. Mawingu Studio iliyokuwa chini ya Mawingu Discotheque hivi sasa ikijulikana kama Clouds Media Group iliyokuwa ikimilikiwa na Joseph Kusaga chini ya producer Bon Love, ndiyo studio iliyokuwa ikirekodi nyimbo za wasanii kwa kipindi hicho pekee. Baadaye waliibuka maproducer wengine kama vile Sound Crafters pamoja na Don Bosco. Jambo hili liliapa makundi ambayo yalikuwa yameundwa kwa kipindi hicho kuibuka na wasanii wengine wakaendelea kufanya ngoma zao zikiwa kama album pamoja na single zikirekodiwa katika studio hiyo. Kwanza Unit ambayo ilikuwa chini ya Nigga J akijulikana kama Professor J kwa kipindi hiki, Fanan na Big Will nao wakarekodi ngoma yao iitwayo Mambo ya Mjini. Mr. Two akarekodi chini ya miaka 18 kwa producer Don Bosco na kufanya mziki wa kizazi kipya wenye mashairi ya Kiswahili uzidi kupasua anga.
Nakupenda sana hip hop zaidi ya machizi wangu wa kitaa.
Licha ya kurekodiwa kwa nyimbo nyingi Kwa kipindi hicho bado changamoto kubwa ilikuwa ni namna ya kugeuza mziki kuwa biashara. Wengi walichukulia rap kama mziki wa kihuni, na hata redio zilizokuwepo kipindi hicho ikiwemo Radio Tanzania RTD, Radio 1 pamoja na East Africa FM hazikuwa zikipiga mziki huo. Mapinduzi ya mwanzo yalifanywa na msanii Mac Muga ambaye kwa mara ya kwanza katika historia ya Bongo Fleva mwaka 1995 aliingiza sokoni albamu yake iliyokuwa ikiitwa The Mac Muga na kuwapa Mamu Stores Wahindi ambao kazi yao ilikuwa ni kuuza tape nchi nzima. Baada ya Mac Muga kufanikiwa kusambaza kazi zake kwa kuwatumia Mamu Stores, wasanii wengine walipata moyo wa kukamilisha albamu na kuanza kuzisambaza kwa kuwatumia Mamu, ambapo Sugu na kundi la Rough Niggas lililokuwa likiundwa na ADT na Easy S aka Steve 2K nao waliingiza albamu yao ya Maisha sokoni mwaka huo huo wa 1995. Mpaka hapo njia tayari ilikuwa imeshaanza kufunguka, wasanii wakaongezeka na juhudi zikaongezwa kwa sababu sasa walikuwa na uhakika wa soko la kazi zao. Vituo vya redio navyo vikaanza kutazama muziki wa rap kwa jicho tofauti. Kituo cha kwanza kupiga rap za Kiswahili kilikuwa ni Radio 1 na mchango wa watangazaji na ma DJ kama Taji Liundi, Mike Mhagama na DJ John Dilinga haiwezi kusahaulika, kwani ndio waliopeleka muziki huo hewani kupitia vituo vya Radio 1 na baadaye East Africa FM. Mike Mhagama ndiye aliubatiza mziki wa rap jina la Bongo Fleva, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1996 ambapo kupitia kipindi chake cha DJ Show mtangazaji huyo alianza kulitumia neno Bongo Fleva akimaanisha muziki wa kizazi kipya Tanzania. Kuanzia hapo Bongo Fleva ikazidi kushika kasi, nyimbo zikawa zinapigwa redioni, album zinauzwa sokoni na wasanii wengi wakazidi kuibuka kila kukicha. Mpaka leo hii Bongo Fleva inapepea kimataifa, inatembea katika nchi zote ulimwenguni, ni kwa sababu tu ya hawa waasisi. Na hiyo ndiyo asili au ni wapi ambapo Bongo Fleva ilianzia. Baadaye nitakuja kuzungumza na wewe katika makala nyingine kuhusu makundi ambayo yaliundwa baada ya Bongo Fleva kuzaliwa. Nyimbo ya kwanza ikawa Ice Ice Baby ya kwake Saleh Jabir, baadaye nyimbo nyingine kutoka kwa kina Mr. Two, kina Professor J, Kwanza Unit pamoja na wengine wengi. Kwa leo niishie hapa. Mimi ni KP Ikumbo na hii ni The Platform ya Nyanza FM.
Sema. Watu kwa kelele.